Wapo ambao wamejitaja, lakini mimi bado naamini kwa kuwa CCM bado wala hata haijasema watu wakachukue fomu, bado mimi nafikiri huenda hata wengine wakajitokeza, ingawaje mpaka sasa hivi hawajitokeza. Kuna wale waliotangulia wametaja. Sasa mimi niombe kwa kweli la kutaja ni nani katika hao waliojitokeza sasa hivi, hilo mimi naomba ningeliacha, kwa sababu litanijengea uadui na watu wengi sana. Lakini CCM hata wakati ule, na kuna mahala niliwahi kuandika nikasema kwamba CCM kushinda itashinda, na bado naamini itaweza kushinda, lakini bado iko haja wachague mgombea anayekubalika ndani ya taifa letu. Ni muhimu sana, kwa maana ya kusema kwamba atakayeweza kupigiwa kura, kwa sababu ni kitu kimoja kukubalika ndani ya chama, lakini ni kitu kingine kukubalika nje ya chama. Kwa hiyo wayatizame yote na wayape uzito unaostahili. Mtu anaweza kweli akapita vizuri tu kwa urahisi ndani ya chama, lakini akaja akawa tatizo nje ya chama, kwa maana ya kusema kwamba kwa sababu huku nje ya chama hatuzungumzii wana CCM. Wana CCM katika population yetu sisi ya milioni karibu tunakwenda 50. CCM ni wanachama milioni 5 tu. Kwa hiyo una milioni nyingi za watu ambao si wana CCM, wala sio lazima wawe opposition. Kuna watu wengine ni Watanzania wapiga kura, hawana chama chochote, wako wengi, lakini anakuwa sympathetic na chama fulani au. Kwa hiyo mimi nasema iko CCM tuwe waangalifu kwa kusema kwamba huyo tunayemchukua kama mshika bendera wetu awe ni mtu ambaye hatutapata matatizo ya kuanza tena kumnadi huko, lakini awe ni mtu kama wanavyosema katika Kiingereza ata hit the ground running. Maana anaingia pale, meshamchagua, anakwenda, kazi yenu inakuwa ni nyepesi sana. Kwa hiyo yapo hayo ya kutizama katika chama.